Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa, maisha yanabadilika. Ni mimi binti Josefati, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Agosti 31, somo linasema Mwokozi aliyesulubiwa na kufufuka. Bwana Mungu asema hivi, mimi nami nitakitoa kilele kirefu cha mwerezi na kukipandikiza mahali, na katika vitawi vyake vilivyo juu nitatoa kitawi kimoja kilicho chochoro, nami nitakipanda juu ya mlima mrefu ulioinuka sana. Nitakipanda, nacho kitatoa matawi na kuzaa matunda, nao utakuwa mwerezi mzuri. Ezekieli 17 mstari wa 22 na 23. Tuombe. Asante Baba Mungu kwa asubuhi njema. Tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba uongozi wa Roho yako mwema. Ni haya machache kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Ilikuwa ni kwa kusudi la ulimwengu wa mbinguni kuweza kuona masharti ya agano la ukombozi kwamba Yesu alichukua adhabu kwa niaba ya jamii iliyoanguka. Kiti cha enzi cha haki lazima kiwekwe salama milele na milele. Kwa kafara ambayo Kristo alikuwa anakaribia kuitoa, mashaka yote yatakuwa yameondolewa milele na jamii ya wanadamu ingeokolewa kama wangerudi katika utii wao. Yesu pekee ambaye angerejesha heshima kwa serikali ya Mungu. Msalaba wa Yesu pale Calvary ungeangaliwa na ulimwengu ulioanguka na ulimwengu wa mbinguni na mawakala wa shetani na jamii iliyoanguka, na kila mdomo ungezuiliwa. Katika kutekeleza kafara yake isiyo na kifani, Yesu angeinua na kuitukuza sheria. Angeifanya tabia tukufu ya serikali ya Mungu ijulikane, ambayo isingeweza kubadilishwa kwa namna yoyote ile ili kumfikia mwanadamu katika hali yake ya dhambi. Ni nani awezaye kuelezea mandhari ya mwisho ya maisha ya Yesu duniani, majaribu yake katika ukumbi wa hukumu na kusulubishwa kwake? Ni nani aliyeshuhudia mandhari haya? Ni ulimwengu wa mbinguni, Mungu Baba, Shetani na malaika zake. Matukio ya ajabu yalitokea katika kusalitiwa kwa Kristo. Katika jaribio la kudhihakiwa kwake, washitaki wake hawakupata kitu chochote ambacho kingemthibitisha kuwa mkosaji. Pilato alitangaza mara tatu, mimi sioni hatia yoyote kwake. Hata hivyo, aliamuru Yesu apigwe mijeledi na kisha akamtoa ili apatwe na kifo cha kikatili sana kuweza kufikiriwa. Mandhari ya kutisha ya kusulubishwa yalifunua kile ambacho wanadamu wanaweza kufanya wanapokuwa chini ya utawala wa Shetani. Yalifunua vile matokeo yanavyoweza kuwa ikiwa Shetani angetawala ulimwengu. Wale walioshuhudia ghasia hizi kamwe hawakusahau picha iliyowekwa akilini mwao. Wengi walioongoka na waliwaambia wengine juu ya mandhari ya kutisha walioiona. Wengi ambao walisikia taarifa za kifo cha Yesu waliongoka na walianza kuyachunguza maandiko. Hivyo ndivyo yalivyotimizwa maneno, ndivyo atakavyowashitusha mataifa mengi. Bwana Mungu asema hivi, mimi nami nitakitoa kilele kirefu cha mwerezi na kukipandikiza mahali, na katika vitawi vyake vilivyo juu nitatoa kitawi kimoja kilicho chochoro, nami nitakipanda juu ya mlima mrefu ulioinuka sana. Juu ya mlima wa mahali palipoinuka pa Israeli nitakipanda. Nao utakuwa mwerezi mzuri, na chini yake watakaa ndege wa kila namna ya mbawa, katika uvuli wa matawi yake watakaa. Kristo alikuwa tawi hili.
Tawi la juu sana la kilele kirefu cha mwerezi. Alikuwa ni mmea uliokusudiwa na Bwana. Utasoma The Signs of the Times la Julai 12 mwaka 1899. Huu ni mwisho wa somo la Agosti 31. Mwokozi aliyesulubiwa na kufufuka. Tuombe. Asante Baba Mungu kwa somo hili zuri. Tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba utuongoze, tukujue wewe na tusogee zaidi karibu na wewe, ili ujapo tusikose kuvikwa taji ya uzima. Ni haya machache kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Kumbuka, Yesu akiinuliwa juu, maisha yanabadilika. Mungu akubariki.
Anakuja, anakuja, Yesu